So nilikuwa nawasimulia, akaja mzungu kijijini. Ile mzungu amefika town, wale watu madogo nao tafsiriki huko mamovie wanajuaga Masanja kwa kijiji kizima ndio mkali wetu wa English, kwa sababu anatafsiri movie za Kiingereza. Amekuja mzungu kuhubiri, tumuite Masanja. Hey. Ndio nilikuja siku ile nikaelewa. Hivi unajua unasemeshwa maneno mpaka wewe mwenyewe unarudisha mic kwamba nafikiri naumwa. Hivi unajua kuna tofauti kati ya English ile tunajifunzaga darasani na hii ya kuongea. Tofauti. Nawaambia ile this is the door. Is this the door? Yes. This is the door. Unageukia window. This is the window. Is this the window? Yes. This is the window. Alafu unakutana na mjamaa ametoka huku anakuja kuhubiri. And then what Jesus saw he can take us bridge gets base. Hapo anakuangalia mtafsiri. Unaona sasa unajikuta unaimba ile nyimbo ya Bahati, dunia haina huruma. Unaelewa sijui English. Kwenye mchezo ndio maana najisemea tujiongeleage tu Kiswahili, maana tuko tuna amani tukiongea Kiswahili. Mimi naweza kuongea hapa hadi kesho, hata jasho sitoki Kiswahili. Nipe English dakika 10. Dakika 10 Kiingereza. Unajua ukiwa hapa unaweza usielewe kwa sababu si unaishi huku, yani kipo. Lakini unajuaga hii lugha ilivyo changamoto. Sasa unajiuliza kwa nini ni struggle na maisha, ni struggle na kuongea inahusu. Niongee lugha yangu. Nagonga Kiswahili fresh. Na mimi niwaambie kitu kingine. Unaona vile ambavyo sasa hivi kwa mfano Tanzania kuna wahubiri wengi wanakuja. Mbona wahubiri Kiswahili? Wanatoka huko wanakuja wanahubiri Kiingereza, kunakuwa na mtafsiri wa Kiswahili anatuambia kwa Kiswahili. Kwa hiyo inabidi tusijishtukie kuongea lugha yetu. Kama watu hawaelewi, watafute mtafsiri awasaidie kuwaelewesha. Lakini wewe baki kwenye lugha yako ili uongee uko comfortable, una amani zako za kutosha. Sio unachapia chapia herufi. And then so I was going to home tomorrow and mtu anajiuliza huyu anaongea nini? Kumbe unajing'ang'aniza kuongea malugha magumu. Gonga Kiswahili. Nyosha tu lugha hii soft. Siku hizi bongo maana wale zamani tulikuwa tunafikiri movie ili iuzwe sana lazima useme kwa Kiingereza. Tuanze jamani, tuanze kujifunza English ya kuigiza na nini nini. Tabu kuigiza kwa Kiingereza tabu. Kwanza inachosha. Na moja hivi nilipataka nafasi, kuna ndugu zangu wa Nigeria walikujaga kule wakafanya movie moja hivi na mimi nikachaguliwa kushiriki kwenye hiyo movie. Sasa kwenye movie unapewa script. Kaukurasa nilipewa kamoja tu. Yaani nikitaka niwaambie, sijawahi kusahau hadi leo. Yaani unakariri maneno. Unajua kwenye kuigiza unakariri afu inabidi useme peke yako, yaani huko unajisemesha na mtu. Unasoma, unamsikiliza mtu pale. Unasoma, unamsikiliza, unasoma. Sasa unaweka hiyo pembeni alafu huyo mtu anakusemesha. Yaani umekaa na hicho kikaratasi wiki, unakariri wiki. Siku mnaenda live sasa. Anaanza neno la kwanza, pap, unasema la mwisho. Vurugano, vitu vigumu. Tukaja tukagundua, tukakubaliana kama wanangu, hii lugha hii itatufanya tuonekane hatujui kuigiza. Tuigize kwa lugha yetu. Kuna watu hawataelewa. Mjamaa mmoja akasema wasipoelewa weka subtitle chini wataelewa as they go. Kwa hiyo saizi tunagonga Kiswahili, tunaweka subtitle, hujaelewa soma subtitle, ngoma imeenda. Ni lazima tufanye hivyo ili mwanawane Kiswahili kipenye. Kwani mimi najiuliza hivi mnajuaga vile ambavyo Wahindi wanafanyaga vitu Kihindi na tunavijua? Mimi naijua nyimbo ya Kuch Kuch Hota Hai, utafikiri imeimbwa Kiswahili. Amisuni hahi arituni hami ha kuchi kuchi hota he amabedu hahi sijui nini. Kile ni Kiingereza? No, kile ni Kihindi, lakini wametuimbia kwa Kihindi kwa sababu tumekipenda, tunajing'ang'aniza hadi tukielewe. Unaanza kujiuliza hii Kuch Kuch Hota Hai ina maana gani? Unaeleweshwa sasa hizi nimeshajua. Na hii na ndivyo ambavyo lugha inaendea. Wewe unaogopa kupiga lugha yako sasa, najishtukia. Unajishtukia kwa nani? Mbona Kuna mtu mwingine Tanzania anang'ang'ana huko anapata shida. Oh, unajua mimi English inanifanya oh sipati mialiko. Na mimi nimealikwa hapa naongea English, si Kiswahili. Mwaliko upo tu. Wewe fanya vizuri kwenye kitu unafanya utapata mwaliko. Yes. Tuko hapa bwana wane live United States. Na raha ya Kiswahili. Unajua Kiswahili ni tofauti na English. Kwa sababu wewe angalia hata kwenye mambo ya soka, mnaangalia kwenye soka. Angalia the way watu watangazaji wa mpira wa Kiingereza wanavyotangaza, angalia na matangazo ya mpira wa Kiswahili. Na niombe CHAUKIDU na watu wote mnaohusika na mambo ya Kiswahili, jitahidini kutusaidia kuwa na semina na watangazaji wa mpira wa Tanzania. Serious nawaambia. Kuna namna waga wanatuvuruga. Wewe angalia mpira wa kina Ronaldo. Unasikia yule mtangazaji, and then Ronaldo, yes, just Ronaldo, or just that cross to Rashford. Rashford scored the goal. Just Ronaldo was scoring the goal, and then it was so good. So unasikia hiyo? Sasa twende sasa. Sisi sasa, unajua raha ya Kiswahili, sisi tunasema Kiswahili raha yake ni mchalazo. Kiswahili hakinogi uongea geti vineno neno unakatakata Kiswahili mchalazo ndio maana ya Kiswahili. Sasa ndio maana watangazaji wetu sisi wanapotuvurugaga ndio hapo. Namna gani pale John Bocco piga ndefu kule kwa kinani, Rash anachukua pale baadaye rudisha nyuma, gonga vizuri pale, inagonga kwa kinani, inatua kwake Matola Sulemani, anarudisha, anapiga kwa. Alafu sasa watangazaji ambao muwape semina kwenye kitu kinaitwa continuity. Yaani unasikia mtu ana ushaona kwenye kutangaza continuity ni ile hali ya kwamba nimewasimulia hili jambo nikaishia hapa. Wakati nikirudi nilichukulie hapa kulipeleka tena pale ili uelewe safari nzima. Lakini watangazaji wa mpira wa Kiswahili hawana continuity. Yaani unasikia John Bocco piga ndefu kwake kule, anamuuliza namna gani pale. Yaani vitu vingine anatuwekea uongo unakuwa mkubwa kuliko kinachopaswa kusema. Piga pale, anafinya namna gani, anarudisha, anamuuliza tuliza mpira pale, anamuuliza namna gani, mbona hujacheza kama jana? Anamwambia jana nilikuwa vizuri, leo siko vizuri. Na akamuuliza mbona yani ameacha sasa ile issue ya kutangaza, anarudi hapo namna gani, anamwambia nimecheza vizuri, lakini leo kidogo mguu ulikuwa kama umeshtuka. Piga ndefu maridadi kule, imegonga kwake nani, Pape Ousmane Sakho, rudisha maridadi huko, piga kule. Hapo hapo unasikia yuko kwenye hiyo, unaelewa mpira unavyonogaga nini, yani unashika kama mnasikiza kwenye radio, unashika moyo, unaenda na hiyo beat ya mtangazaji kwamba inakwenda, akiongeza speed unajua anakaribia. Unajua kuna maneno akitangaza hata kama hajakwambia, mnajua ni mpira unaanza kwa golikipa, anachukua maridadi pale, sogeza vizuri, anaangalia kushoto na kulia, piga kushoto kwake nani pale, Muzamil Yasir anaigeuza maridadi kabisa, piga ndefu kule, inaenda maridadi kule, anaangalia wapi, anacheki kulia na kushoto, yaani unajua kabisa hapa washavuka ule mstari, wanasogelea, alafu nasikia amefika ambapo yani wewe umeshikilia roho kwenye timu yako kwamba hapa ninasikia goli sasa hivi, unasikia Ebola ni ugonjwa ambao umeingilia kati katika ulimwengu wa Tanzania. Ili kudhibiti Ebola, hakikisha So I was like, hey, Ebola na hiki kipande cha kufunga mmeshindwa tu kutuachia sisi tulizike na hicho kipande cha Ebola. Alafu wakati tangazo linapoisha au na sabuni unasikia hizo ndio sabuni, alafu tangazo linapoisha unasikia gwi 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 gwi. Sasa unajiuliza nini kimetokea? Alafu kanaenda kakushangilia, alafu unasikia mtangazaji akasema he he, dakika ya 75, dakika ya 75, wakati huu mashariki jua linakaribia kuzama, we bado umeshika roho, unataka kujua nini kimetokea. Ndugu mtangazaji, hawa watangazaji watakuja kuua watu fresh, wasaidiwe CHAUKIDU na watu mnaohusika Kiswahili, tusaidieni. Serious, watangazaji watakuja kuua watu. Wanakuholdisha kwenye kapresha, unabaki huko juu juu umeshikilia roho namna hiyo. Alafu unasikia akija pale anasema ilibaki kidogo kabisa asawazishe, lakini ikapita nje ikaambamba kwenye goli, bado 1-0. Najiuliza sasa, muda wote umetupa sisi tukajua tumesawazisha, kumbe 1-0.
Kwa hiyo watu wa nani? Watu wa CHAUKIDU na watu wa mambo ya Kiswahili, tusaidieni mwanawane kuweka vitu sawa. Bado Kiswahili ni kizuri. Unaona siku hizi masongi, kuna kanyimbo kamoja, kuna kanyimbo kamoja naimbisha. Wewe unaitikia neno moja tunasema ni basi. Hebu sema. Yaani unajaziza neno moja unasema ni, hivyo inatosha. Uko tayari tujaribishe? So kama umekaa na mtu haongei kabisa Kiswahili, mwambie hawezi kushindwa kusema neno ni. Mwambie tu ni ni, hamna tafsiri. Just ni, N I, ni. Sio. Kwa hiyo nikiimbisha kwenye hii mistari yangu kanapungua tu ako kaneno ni, wewe ndio unanisaidia kujaziliza. Tujifanye sasa wote ndio waimbaji. Are you ready? Uko tayari mwana wani? All right, twende. Nyimbo hii jamani, nyimbo ya D niliitunga huko kwetu kijiji. Siku hizo choka niko masikini, nimeshaliwa na mafunza miguu. Aha, sasa tufanye hivi. Wakati wa kuimba kuna tofauti kati ya kuimba na maombi. Kaa mkao wa kuimba. Yaani kuna mtu yuko ni hai. Yaani hiki kinyimbo chenyewe ni kama ungeweka biti ni ile vita. Sasa si unajua hiyo unakaa Kimarekani hivi kidogo na wewe mwana wane. Usifanye Mungu aone kama amekosea kukuzamisha. Tikisa kidogo. Alafu sema ni, unafanya na kamkono kidogo. Ni. Yaani inaonekana you know what I'm talking about, right? Yeah, yeah, United States of America. Yeah, what's up, bro? You good? Yeah. Unajua kutoka Marekani ukirudi home, lazima hata kama tunahamasishana kuongea Kiswahili, nikirudi da lazima kidogo niguse yai kidogo. Lazima wajue kama nilikuwa US. Sio unafika tena, unafika tu Tanzania unanyosha tena lugha ya Kiswahili. Ah, no, kirudi kidogo kuna lile linaitwa yai mtishio. Unaelewa? Yaani unakuwa na kakipande kidogo yeah, how you doing? You good? Yeah, yeah. No, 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 yeah, I was in the United States. Unakatiza katiza. Kumbe wakikuacha uongee yote hujui. Okay, now tumesema tunaimba sio? So wewe unajaziliza neno moja tunasema ni. That's it. Unajua nikienda hivi nataka kidogo mfanye mazoezi ya shingo. Najua kuna muda mnaangalia sana ukigeuka hivi kidogo inasaidia kufanya circulation. All right, now let's go. Nyimbo hii jamani, nyimbo ya D niliitunga huko kwetu kijiji. Siku hizo choka niko masikini, nimeshaliwa na mafunza miguu. Ashukuriwe Mungu wangu wa mbingu kwa kunitoa huko kwetu uvungu na kunileta tauni tena Marekani. Nyimbo hii ikipigwa hospitali hadi wagonjwa wanainuka vitanda, wanakataa dozi zote za kwini. Alafu kuna mtu mmoja, bro, mpigeni makofi yule bro kule. Bro, hiyo biti nimeipenda sana. Sasa mnisaidie jamani, nimeona kama inanoga. Kwenye meza yako kuna uma, chukua uma, chukua uma, shika. Msaidie kutengeneza biti. So unapiga tu ka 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 ka. Unaona eh? Kumbe tumepata biti yetu. Twende. Nyimbo hii jamani, nyimbo ya D niliitunga huko kwetu kijiji. Siku hizo choka niko masikini, nimeshaliwa na mafunza miguu. Ashukuriwe Mungu wangu wa mbingu kwa kunitoa huko kwetu uvungu na kunileta tauni tena Marekani. Kanipa nyumba kali moja Kigambo. Nyimbo hii ikipigwa hospitali hadi wagonjwa wanainuka vitanda, wanakataa dozi zote za kwini. Mpaka najiuliza sasa watapona nani? Kumbe tugonjwa tuna akili kichwa. Tumegundua hii ni nyimbo ya D. Inapoimbwa Mungu hutoka mbingu kushuka wani wei mpaka dunia. Eh bwana, mjipigeni kwanza makofi. Yaani mko yaani hadi beat. Hadi beat imepatikana. Na wakubali sana mwanawane nyinyi. Unajua kwenye maisha achaga tu kuwaza mambo magumu gumu. Kuna wakati unafanya kama ujinga ujinga, lakini maisha yaende. Unakomana vitu magumu. Nimekutana na wanangu kibao hapa, ndugu zangu ambao kule chuoni. Kwa Masanja, unajua sisi leo tuna ma presentation, mavitu magumu. So wakati mwingine unalainisha kidogo maana wale unaweza ukachanganyikiwa. Mamba mi faili faili ile migumu migumu nini nini. Lakini namshukuru Mungu kwamba watu wote mpo vizuri, na mimi binafsi kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yenu wote. Asanteni sana kwa ajili ya mwaliko. DJ Luke, nimejisikia vizuri sana kukuona bro, na najua leo tuna mavibe ya kutosha sana mahali hapa, na najua baadaye nitapata nafasi tena ya kuweza kurejea hapa.
Lakini ninapoondoka hapa natamani nikwambie neno hili ya kwamba jambo zuri sana ni tuendeleeni kupendana. Yaani make sure unaishi vizuri na watu. Watu wanapojifunza kuhusu Kiswahili wajifunze na utamaduni wetu kwamba sisi ni watu wa upendo, sisi ni watu tusio na makuu, sisi sio watu wa vurugu, na hiyo inanoga sana na kufanya watu watamani kujua mengi zaidi kuhusiana na Kiswahili. Mungu awabariki, tuko pamoja sana. Naomba DJ Luka, naomba tuite Mama Mshala. Mama Mshala.